Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niweze kuchukua nafasi kuweza kukukaribisha katika neno la Bwana mahali popote ambapo uko. Nataka niweze kusoma neno la Mungu la siku ya leo na nitasoma katika kitabu cha Zaburi, Psalms 125. Nitasoma: Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, never be moved. As the mountain surrounded Jerusalem, so the Lord surrounds his people now and forever. Wacha tuombe. Bwana, katika jina la Yesu, bariki neno lako tunapoenda kulisikia Mungu, wacha ukatuzungumzie kwa njia ambayo tutakayesikia na kuelewa, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Tumeomba na hata tumeamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweze kuzungumza juu ya kuamini Bwana. Biblia hapa mahali ambapo tumesoma inasema ya kwamba wanaoamini Mungu ni kama mlima wa Sayuni ambao huwezi ukatingizika. Kwa hivyo nataka niweze kuzungumzia umuhimu wa kuamini Bwana. Kwa nini Daudi anaona ni vyema kuamini Mungu, ama anasema ya kwamba wanaoamini Mungu ni kama mlima wa Sayuni ambao hauwezi ukatingizika kamwe? Daudi alikuwa mfalme. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu sana, na alikuwa na ushuhuda ya kwamba kwa kuamini Mungu kuna ushindi. Alikuwa anajua ya kwamba umuhimu wa kuamini Bwana, na ndiposa akaimba akasema ya kwamba those who trust in the Lord are like Mount Zion which cannot be shaken. Ni kama mlima wa Sayuni ambao hauwezi ukatingizwa na hali. Ni kama mlima wa Sayuni ambao huwezi ukatingizwa na chochote. Mpendwa, nataka uangalie mlima yoyote ambao unayejua. Hakuna mlima ambao unaweza ukatingizwa na kitu. Mlima ni kitu ambayo inakuwa imesimama, ambaye haiwezi ikatingizika, haiwezi ikaondolewa. Kwa hivyo hivyo ndivyo kulivyo kwa mtu ambaye ameamini Mungu katika moyo wake, kwa mtu ambaye ameamini nguvu za Bwana. Haleluya! Wakati ambapo unapoamini Mungu hauwezi ukatingizwa. Hiyo ni jambo la kwanza ama umuhimu wa kwanza wa kuamini Bwana ni ya kwamba hauwezi ukatingizwa. Bwana anakupigania. Nataka uweze kukumbuka historia moja katika Biblia ya wakati ambapo Elijah alikuwa anaamini Mungu na manabii wote wakaondoka kwa huyu Mungu wa Israeli wakafuata Mungu wa Baali. Maandiko inasema ya kwamba hakuweza kutingizwa kwa kuwa ni yeye peke yake anayeamini huyu Mungu. Alizidi kusimama na kumwamini, na maandiko inasema ya kwamba wakati wote wameondoka, Elijah akawaambia kwamba tukutane katika mlima wa Karmeli tuweze kujua ya kwamba ni Mungu gani ambaye ni wa kweli. Maandiko inasema ya kwamba na wakati walifika katika ule mlima, ninaona Elijah akiwa na nguvu, ninaona Elijah akiwa mtu ambaye aliyeamini na ana kubabaika, ababaiki kwa sababu anajua Mungu wake ana nguvu na atampigania. Maandiko inasema ya kwamba wale manabii, kwa sababu kuna dhabihu ilikuwa imewekwa, wakaanzia kuomba ili Mungu wao aweze kujibu kwa moto. Maandiko inasema ya kwamba Mungu wao hakuweza kujibu. Elijah akawaambia, labda Mungu wenu ameenda, labda Mungu wenu ni mteja, labda Mungu wenu ako kwa safari, muiteni, labda atawaitika. Wakajikatakata, wakajigongesha chini, Mungu wao hakuwajibu. Maandiko inasema wakati ulipofika wakati wa Elijah kuita Mungu wa Israeli, ninaona Mungu wake akishuka kwa njia ya moto. Hata kama Elijah aliwaambia hata mwageni maji katika ile dhabihu, wasione kana kwamba kuna jambo ambalo alikuwa amefanya pale. Maandiko inasema na moto ukaramba maji, ukaramba mawe na chochote kilikuwa pale. Wanaoamini Mungu hawawezi Wanaoamini Mungu, nguvu zao Bwana atarenew their strength and they shall mount high like an eagle. Wakati unaamini Mungu, hauwezi ukatingizika. Maandiko inasema ya kwamba Joshua, wakati ambapo maadui waliinuka kinyume na yeye, wakataka wakawapiga Waisraeli, maandiko inasema ya kwamba akaamini Mungu, akamwambia Bwana ampiganie. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akasimamisha jua, akasimamisha mwezi, akapigana vita hii ya wana wa Israeli, akapigana vita ya akina Joshua, na maandiko inasema ya kwamba mpaka wale maadui wakashindwa. Ninataka niweze kukuencourage siku ya leo, nikwambie unapoamini huyu Mungu hauwezi ukatingizika, hauwezi ukababaishwa na shinda, hauwezi ukatingizwa na chochote, maana huyu Mungu atasimama na wewe, anaweza akasimamisha chochote. Ndiye apiganie maisha yako, ndiye akufungulie njia, ndiye akutetee, ndiye akupiganie. Haleluya! Wanaoamini Mungu ni kama mlima wa Sayuni ambao hauwezi ukatingizika. Haleluya! Wakati unamwamini, lazima Bwana atapigana vita yako, lazima Bwana atasimama na wewe, hatataka kuona ukiaibika katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine, wakati ambapo tunamwamini Bwana, Mungu atakuwa anatukumbuka. Kumbuka wakati ambapo Ana alikaa kwa miaka mingi hajapata mtoto, na ule mke mmoja akaanzia kumdharau, akaanzia kumuita majina, na yeye akaamini Mungu wa Israeli na akaomba. Maandiko inasema ya kwamba na wakati ambapo alipoamini huyu Mungu, akakuja na akamvuta machozi yake. Maandiko inasema Sara akamwamini Mungu, na wakati alimwamini Mungu akaleta furaha ndani yake. Na maandiko inasema ya kwamba ujumbe ulipofika, ninamuona Sara akicheka. Wakati ambapo maandiko inasema ya kwamba naye Abrahamu alipomwamini Mungu, maandiko inasema ya kwamba Mungu akambariki kwa uzee wake. Kwa hivyo wakati ambapo tunaamini Mungu anatukumbuka, hata tukiwa vile tulivyo, maisha yetu yakiwa vile yalivyo, Bwana anatukumbuka kwa chochote ambacho labda umepitia, unaomba Mungu akaweze kukupea. Umeomba kwa muda mrefu, umelilia Mungu kwa muda mrefu, wakati unapoamini Mungu hataweza kuleta furaha ndani yako, kwa sababu atakukumbuka kwa hiyo maombi yako, kwa hilo jambo lako. Bwana ataweza kukukumbuka, atakumbuka familia yako, atakumbuka maisha yako, atakumbuka watoto wako. Wakati unapomwamini hauwezi ukatingizwa na dunia, hauwezi ukatingizwa na magonjwa, hauwezi ukatingizwa na hali, dhoruba, mawimbi haiwezi kukutingiza, maana Jehova anakuwa amesimama na wewe. Haleluya. Jambo lingine, wakati ambapo tunapoamini Mungu, Bwana upanua mipaka yetu. Maandiko inasema ya kwamba Jabesi, maandiko inasema ya kwamba akaitwa jina Jabesi kwa sababu ya uchungu mama alikuwa amepitia. Kwa hivyo mamake akambatisha Jabesi, ikawa ni kama jina la laana. Lakini wakati Jabesi akakua, akajua ya kwamba shida yake imetokana na jina lake, na maandiko inasema akaamini, akamwambia Bwana, badilisha jina langu na unipanulie mipaka yangu. Maandiko inasema ya kwamba walipoomba na kuamini Mungu, maandiko inasema ya kwamba na Jabesi akabadilishiwa jina na Jabesi akapanuliwa mipaka. Ninataka niweze kukuencourage siku ya leo, unapoamini Mungu, haijalishi ni majina gani wanakuita, haijalishi wanakuita nani, lakini unapomwamini Mungu anabadilisha majina. Mungu ambaye aliyebadilisha Yakobo jina akamuita Israeli, hatakubadilishia jina. Mungu ambaye alibadilishia Sauli jina akamuita Paulo, hatakubadilishia jina siku ya leo. Mungu aliyebadilishia Ibrahimu jina wakati aliitwa Abrahama akamuita Ibrahimu, huyo Ni Mungu wa kubadilisha majina. Alibadilishia Sara jina, wakati aliitwa Sarai akaitwa Sara. Ninaomba ya kwamba Bwana abadilishe hilo jina lako. Wewe maskini, hilo jina wamezoea kukuita, Bwana akalibadilisha, akapanue mipaka yako, mipaka ya finances ikapanuke, mipaka yote ambayo imekulimit, ndio usije ukatoka, ndio usije ukabarikiwa, ndio usije ukainuliwa, na Bwana akaweze kuiondoa katika jina la Yesu Kristo, na akaipanue kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo wapendwa, ni muhimu tuamini huyu Mungu, kwa sababu tunapomwamini Bwana ataweza kusimama nasi, Bwana ataweza kutupigania, Bwana atabadilisha majina yetu, Bwana atapanua mipaka yetu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na hata tumeamini.